Nafikiri tuliongea nao kama vitu vitatu. Tuliwaambia mechi ya Yanga na Simba kwanza ni mechi ya heshima. Ni mechi ya heshima kwa viongozi wetu, ni mechi ya heshima kwa klabu yetu na ni mechi ya heshima kwa wao wenyewe. Na kitu cha pili tukawaambia ni lazima tuhakikishe kwamba tunatoa faraja, tunawaleta wapenzi wetu ambao mara nyingi tulikuwa tuna changamoto nao katika kubond. Wao wanaonekana kama imani yao ilikuwa ndogo kwetu, lakini we have to prove to them kwamba we are good and we are ready for competing any team. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu moja ya pili. Lakini sababu ya tatu tuliwaambia kwamba tunahitaji kuwa na consistency katika mechi zetu. Tumeshaanza raundi ya pili, hatukupoteza mechi. Hivi ndio tunatakiwa kwenda kumaliza ligi yetu. It doesn't matter nafasi gani tunakuwa. Kwa hiyo nafikiri hiyo iliwajenga na walielewa nini
Bwana, kwako binafsi usajili huu unakuwa ni faraja kiasi gani? Kwa sababu umefanya usajili kwenye timu zaidi ya misimu miwili, usajili kama haulipi. Sasa hivi mnapata kombe la Samia Cup, mnakuja mnawafunga wapinzani wenu Simba. Ni faraja kiasi gani kwako binafsi kama kiongozi kupata timu ambayo inakupa matumaini na inakupa ushindi?
Mimi nitasema kwangu binafsi ni faraja kubwa sana, ni faraja kubwa sana, siwezi nikaelezea kwa kiasi gani, lakini vile vile niseme ni faraja kwa viongozi wangu. Viongozi wangu wamekuwa mara nyingi wakiniamini, inafika wakati tunataka kukata tamaa, lakini wanasema hapana, mpira taratibu, sisi tunakuamini wewe, endelea, tuambie chochote tutakufanyia. Tumekwenda hivyo. Mwisho wa siku ukitokea kitu kama hichi, wewe unapata faraja na unaona kwamba kumbe ninakwenda katika right direction.
Bwana, inatoa ishara gani katika mwisho wa mashindano? Hii maana yake inatoa ishara gani kwa Yanga Princess?
Mimi nasema kwamba kuelekea tunaenda kubadilisha ile mindset ya watu katika matokeo yanakuwa baina ya Yanga, na nadhani huo ndio utakuwa mwendelezo. Edna ni kocha msikivu, Edna ni mama kwa wale watoto. Ukiongea